Ya wapangaji 84 katika eneo linalosimamiwa na shirika la nyumba la taifa NHC kwenye mtaa wa Changamwe, kaunti ya Mombasa, wanaishi kwa hofu ya kubomolewa makazi yao ili kupisha mradi wa nyumba za bei nafuu, hata baada ya kuwasilisha rufaa mahakamani kupinga hatua hiyo. Wamesikitika kwamba hakuna ukusanyaji wa maoni uliofanyika na sasa wametakiwa kuhamia majengo mapya ambayo wanasema yatawagharimu fedha nyingi, swala ambalo linatishia kuwakandamiza kimfuko.
Ni mabaki ya zilizokuwa nyumba za wapangaji hapa, huku zingine ziking'olewa paa zake na kuwalazimu wenyeji kuhama. Waathiriwa wamekaa katika sehemu hii kwa zaidi ya miaka 50, ambapo wamekuwa wakilipia kodi kati ya shilingi 4,000 hadi shilingi 7,000 kwa shirika la nyumba la kitaifa NHC kabla ya kuanzishwa kwa mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambao sasa umekuwa chanzo cha changamoto zao.
Kila siku kumekuwa kukijaa mapolisi hapa, tunatishiwa, tunatishiwa, tunatishiwa. Ukiamka unapata nyumba yako imezingirwa na polisi karibu 100. Kwa hivyo tunaomba serikali isitumie polisi vibaya.
Hawezi kuja kuambia watu tutawavunjia na hutuambii unatuvunjia twende wapi, tufanye nini, ni lini, ni saa ngapi?
Mwishoni mwa mwaka jana, shirika hilo linaaminika kuwa lilitoa kibali cha kubomolewa kwa nyumba hizo, ambapo nyumba 84 zililengwa na kuathiri kati ya wapangaji 700 wanaoishi humo.
Evictions in the name of affordable housing have not benefited the intended beneficiaries, as seen in Buxton and many other related cases. In these tough economic times, what is needed is protection of Kenyans from unlawful evictions. Simply put, the current treatment of Kenyans by the president violates the trust of the very people he vowed to protect.
Aidha, nyumba za wengine wawili kama Mama Eunice Mwasila ambaye ni mjane hazikubomolewa walipoungana na wengine kotini kupinga kufurushwa, na sasa wanaishi kwa upweke katikati mwa mabaki haya.
Na kama ndo Kenya hii, Ruto atuangalie, manake yeye tulimchagua atutetee sisi wanyonge, yeye anatugandamiza kwa nini? Sifurahii kabisa na huo uongozi wake huyu baba. Ni wasela gani huo? Ni juu chini ama ni chini juu?
Watetezi wa haki kutoka shirika la Haki Yetu wamekashifu matukio hayo, wakilitaka shirika la nyumba la taifa kutii amri ya mahakama kwa kusitisha ubomozi huo, huku wakiwataka maafisa wa usalama kukoma kuwatishia wapangaji.
Hatuko hapa kupinga maendeleo, lakini maendeleo yakiwa hayatafata mfumo wa katiba, basi hatuwezi kubaliana nayo.
Tumeona kwamba saa hii watu wanapora mashamba wakitumia jina affordable. Ya utapata mtu ametwika bango affordable, anaenda na shamba lako.
Wamesisitiza kuwa hawapingi mradi huo wa maendeleo na kuwa wanachohitaji ni makubaliano mwafaka, kwa kuwa wanashinikizwa kuhamia nyumba tofauti zinazotozwa shilingi 50,000 na kodi ya juu ya shilingi 15,000 kila mwezi bila mashauriano yoyote kufanyika. Serikali ya kaunti ya Mombasa pia imetakiwa kuingilia kati mzozo huo, huku mahakama ikitarajiwa kutoa uamuzi wake juma lijalo kuhusu mpango wa nyumba za bei nafuu, swala ambalo limekuwa likisutwa na Rais William Ruto pamoja na viongozi wengine serikalini. Paul Muniu, TV47, Mombasa.